Wapo viongozi wengi ambao mngeweza kuwapanga wangekuja kuzindua, lakini mkaona kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam basi awe mgeni rasmi. Nawashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa. La pili, na mimi niungane na wenzangu kuendelea kutoa pole kwa wale wote waliopatwa na janga la moto katika soko letu la Kariakoo ambao nyinyi mlikuwa mkiwahudumia. Na pili, pia tumepata janga lingine la Karume ambao nao tumewapa pole na tunaendelea kuwapa pole, na serikali inaendelea kufanya uchunguzi na hatimaye tupate taarifa ili tuweze kukabiliana na majanga haya ya moto katika masoko yetu. Kikubwa ni kuwapongeza kwa jitihada na nia thabiti nzuri ya kuwahudumia wateja wenu, hasa baada ya soko kuungua na nyinyi kufunga ofisi, lakini kitendo cha leo kuja kufungua ofisi, kama serikali tunawapongeza sana kwa sababu mna nia nzuri ya kuendelea kuwahudumia wateja na kufanya hivyo mnarahisisha biashara, lakini pia kwa serikali kuona kwamba biashara zinazofanyika tunaendelea kupata mapato. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na ilitosha tu kusema bwana, tumepata janga lile, basi sisi tunaona tutaona huko mbeleni, lakini mmekuja hapa Kariakoo tena kuja kuweza kufungua branch yenu. Na mimi niseme tu kwamba Kariakoo ni eneo la kimkakati, ni eneo nyeti, ni eneo la kibiashara. Unapoongelea Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, biashara nyingi unazifikiria ni Kariakoo. Hapa kuna watu wana biashara nyingi kubwa na ndogo, lakini watu hawa pia ndio wanaoagiza biashara kubwa kutoka nchi za nje, iwe Uturuki, iwe China, kuja kuzipeleka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo kwa nyinyi kuwa hapa ni jitihada kubwa, tunawapongeza sana. Kazi ya serikali inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kujenga mazingira mazuri ya biashara kwa wafanyabiashara wote, kwa mabenki yote. Na ndio maana toka Mheshimiwa Samia aingie madarakani mapato yameendelea kuongezeka mwezi hadi mwezi, ni kutokana na mazingira mazuri na imani anayoiweka kwa wafanyabiashara na wawekezaji katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, na sisi aliyotupa kazi kama wasaidizi, pamoja na majukumu yote niliyokuwa nayo, niliona nipate muda mchache kuja hapa kama serikali kuwatia moyo kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa hiyo mko hapa leo, nilikuwa naongea nao ndani, nikamwambia Kariakoo ni eneo la kimkakati, ndio kitovu cha biashara. Kwa hiyo tuendelee kubuni product mbalimbali zinazowafikia wateja wetu kwa haraka na ambazo pia huduma za kibenki zilizorahisishwa. Yaani sasa hivi watu wanapenda huduma zilizorahisishwa. Ukiendelea kubaki huko utapitwa na teknolojia. Lakini kadri unavyokuja na product mbalimbali za kuwafikia watu, na kwa maana hapa kuna watu wanafanya transaction za kimataifa, na naamini Stanbic Bank ndio benki hasa. Ndio benki hasa ambayo kwa transaction kama hizo inakuwa nzuri. Na mimi nimeshawishika nitakuwa mteja wenu. Na mimi nimeshawishika nitakuwa mteja na mimi nije nifungue account hapa Kariakoo, nione uzuri wa Stanbic Bank. Kwa hiyo niwaombe wananchi kuendelea kutumia taasisi hizi za fedha ikiwemo Stanbic Bank. Leo wametueleza Hii ndio benki pekee Tanzania yenye CDM. Unaweza ukaweka hela zako wakati wowote. Maana kuna unaweza ukaa na hela umeuza jioni, unapita njia hii unafikiria tu nitaweka saa ngapi. Pita hapa weka. Usiende na mizigo huko. Wako na wengine wanaofikiria kuchukua hiyo mizigo. Kwa hiyo wewe kuwakatisha tamaa, fanya biashara zako, ingia hapa, weka mzigo wako hapa. Hongereni sana kwa kuwa na huduma hizo ambazo zinaendelea kujenga usalama wa fedha za wananchi na wateja wenu. Ahadi yetu kwa serikali, sisi kama serikali, ni kuhakikishia amani na utulivu na usalama katika mabenki na katika biashara zenu. Hilo kwa kweli sisi masaa 24 ndo jambo letu kubwa, kwa sababu msingi wa watu kufanya shughuli zao ni usalama. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nawaahidi hivyo, na nyie benki hapa mtakuwa salama. Nyie mmetutangulia kufanya kazi masaa 24. Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha kujenga soko la Kariakoo lingine jipya na kukarabati la zamani, na wafanyabiashara wote waliokuwepo kule watarudi hapa wote na wataongezeka na zaidi. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimeshatoa assignment ya kufanya tathmini ya kutosha kwamba biashara baadaye Kariakoo iwe masaa 24. Nienda huko China, ukienda huko, niwahi kwenda Guangzhou, ukiamka ukiangalia chini watu usiku kucha wanafanya biashara, asubuhi waone wanafanya wanaondoka. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuwa lazima tunaposema Dar es Salaam ndio jiji la kibiashara, ndio New York au wapi, basi na hapa iwe hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutafikia huko. Swala ni usalama, kufunga makamera katika mabarabara yetu, taa za kutosha, usalama wa kutosha, watu wafanye biashara masaa 24. Ila msinikote sema kasharuhusu. Tutafanya, na hasa baada ya ufunguzi wa soko la Kariakoo. Tunataka watu wanaotoka Kongo, Malawi, mtu amefika jioni, usiku kucha anafanya transaction, anafanya biashara zake, asubuhi anaondoka. Inakuwa rahisi sana. Na rafiki zangu wa machinga, hapo ndo kutakuwa na neema kubwa kufanya biashara usiku na mchana.